Mimi naitwa Japhet Mboto Makau, ni rais wa taasisi ya Fountain Gate, lakini ni mwenyekiti wa Fountain Gate Foundation. Leo tarehe 8 ya mwezi wa pili tumekuja kwenye hospitali ya halmashauri ya Babati maarufu kama hospitali ya Mrara kwa ajili ya kutimiza moja ya program ambayo iko ndani ya Fountain Gate Foundation, Maureen Promise. Mwaka jana tulianzisha mfuko maalum wa kusaidia watoto katika hospitali za Mrara na hospitali ya Kibena Njombe, kupitia mfuko wa Maureen Promise ambao unatokana na mama yetu, Mama Maureen Makau, ambaye alizaliwa tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 1942 na kufariki mwaka 2023. Sasa familia, ndugu pamoja na familia ya Fountain Gate kwa ujumla, tulisema tuna haja ya kufanya kitu kwa ajili ya kumbukumbu ya maisha yake, ikiwa ni sehemu ya kuwatambua na kuwathamini mama zetu katika familia zetu. Kwa hiyo tulianzisha shule ambayo ilipewa jina la Maureen Memorial School pale Morogoro, na tukasema sehemu ya mapato ya shule ile yatatumika kusaidia watoto katika zile sehemu ambazo mama yetu Maureen alifanya kazi. Sasa sehemu ambayo alifanya kazi mojawapo ni katika hospitali ya Mrara hapa, ambapo alifanya kazi kwa miaka karibu 14. Tunadhani muda mrefu, na amefanya kazi kwa bidii sana, na moja ya eneo ambayo alikuwa akilipenda na akifanya kazi vizuri ilikuwa ni wodi ya watoto. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kutoa zawadi kwa watoto ambao wamezaliwa tarehe 7 mwezi wa pili katika hospitali hii ya Mrara hapa Babati. Vitu tulivyovileta ni mchanganyiko. Vitu vyote wanavyohitaji watoto, kuanzia pampers, mabeseni, mataulo, nguo na kadhalika na kadhalika. Ni vitu vingi ambavyo vimekusanyika na kuweza kuletwa kwa ajili ya watoto. Na tumefanya hivyo kutokana na, kama nilivyosema, ni 20% ya mapato ambayo yamepatikana kwenye shule yetu ya Maureen pale Morogoro. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao ni endelevu. Na zaidi ya leo kutoa zawadi, tumechukua database ya watoto wote ambao wamezaliwa tarehe hii, na kusudi letu ni kuhakikisha tunafuatilia maisha yao, tunafuatilia maendeleo yao, na tunataka tuwaone wanakuwa watu muhimu katika jamii. Kwa hiyo mfuko huu utaendelea kufuatilia na kujua wanasomaje, wana changamoto gani katika maisha yao, na tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia ili kuendelea kumwenzi mama yetu. Jinsi ambavyo mfuko unakuwa na fandi za kutosha, basi tunaongeza activities mbalimbali za kuhakikisha tunawasaidia watoto katika maisha yao.
Huu mfuko ndo kwanza unaanza au tayari kuna wengine ambao walishanufaika?
Kwa mara ya kwanza shule tumeizindua mwaka jana, na kuanzia pale ndipo ambapo programu hii imeanza. Kwa hiyo wanufaika wa kwanza ni safari hii kwa mara ya kwanza hapa Mrara Babati, na kama nilivyosema, Mungu akitujalia mwaka unaofuata basi tutakwenda kwenye hospitali ya Kibena Njombe, kama ambavyo programu imepata. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza programu hii inaanza katika mwaka huu.
Naitwa Dr. Gilead Francis Lupembe. Mimi ni mganga mkuu wa hospitali ya mji Babati maarufu kama Mrara. Kwa swala ambalo leo wenzetu Fountain Gate wamelifanya kwetu sisi ni la baraka tele, kwa sababu wao wamekuja kwenye muendelezo wa vitu ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kwamba watoto chini ya miaka 5 watibiwe bure, na akina mama pia wazazi nao watibiwe bure, kwa maana huduma zao zote ziko bure. Kwa hiyo kupitia hilo na wao wameungana na falsafa hiyo kuweza kuwasaidia hawa watu ambao wamekuja kujifungua siku ya jana. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kwamba kumbe tuna wadau ambao pia wanasaidia au pengine wanajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya nini, basi kuweza kusupport serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi na wao wameamua kufanya hilo jambo.
Jina langu naitwa Jennifer Michael, natokea Masendo Mamira. Aliyetupa zawadi nasema Mungu amsaidie katika huduma zake na amtie nguvu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.